Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari neno la Mungu leo ikiwa ni Dominika ya 34 ya mwaka C, mwaka wa kanisa. Na leo kanisa linaadhimisha sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Somo letu la kwanza siku ya leo linatoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 5 aya ya kwanza mpaka aya ya 3, na somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya ya 11 mpaka ile aya ya 20. Somo la Injili siku ya leo ni Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 35 mpaka aya ya 43. Karibuni tuweze kutafakari kwa pamoja sehemu hii ya maandiko matakatifu. Niwaombe wale ambao bado hamjasubscribe katika chaneli hii, kwa mweze kusubscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayofuatia ili uweze kuwa mwanafamilia wa chaneli hii. Karibuni basi ndugu zangu wapendwa, tutafakari sehemu hii ya maandiko matakatifu leo Dominika ya 34, sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Sherehe hii ya Yesu Kristo Mfalme ni miongoni mwa sherehe zijulikanazo kama sherehe za Bwana, na sherehe hii huwa inaadhimishwa Dominika ya mwisho ya mwaka wa kanisa. Na chimbuko la sherehe hii ya Yesu Kristo Mfalme ilianzishwa na Papa Pius wa 11 mwaka wa 1925. Baba Mtakatifu Pius wa 11 alihudumu katika kanisa kama kiongozi wa juu kabisa wa kanisa kuanzia tarehe ya 6 ya mwezi wa pili ya mwaka 1922 mpaka tarehe ya 10 ya mwezi wa pili ya mwaka 1937. Aliandika barua za kitume mbalimbali, na barua yake ya kwanza ya kitume inajulikana kama Quadragesimo Anno aliyoitoa tarehe ya 15 ya mwezi wa 5 ya mwaka 1931. Barua hii ya kitume ilikuwa ni kumbukizi ya miaka 40 ya barua ya kitume ya Papa Leo wa 13 ijulikanayo kama Rerum Novarum iliyotolewa tarehe ya 15 ya mwezi wa 5 ya mwaka 1891 yenye lengo ya kuzungumzia haki, mahusiano na wajibu wa watu wa tabaka la juu na watu wa tabaka la chini dhidi ya ukandamizaji wa mabeberu. Barua hii ya kitume ya Quadragesimo Anno ilibeba maudhui yenye kupinga mifumo kandamizi ya ukabaila na kibeberu dhidi ya watu wa tabaka la chini. Na barua ya pili ambayo Papa Pius wa 11 aliandika inajulikana kama Quas Primas, ambayo alitoa tarehe ya 11 ya mwezi wa 12 ya mwaka 1925. Barua hii ya kitume ya Quas Primas ndiyo iliyolenga kuanzisha na kuzindua rasmi sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Sherehe hii ilianzishwa ili kurudisha ulimwengu katika misingi ya imani, kwani ulikuwa umeanza kujiweka katika misingi ya usekulari, yaani kuondoa ulimwengu miongoni mwa kuondoa ulimwengu pamoja na serikali na watu wa serikali husika, kuondoa katika mamlaka za kidini na kuiweka au kuziweka serikali hizi pamoja na ulimwengu wa ujumla katika mamlaka za kipagani. Kwa hiyo barua hii iliandikwa mahususi kwa ajili ya kupinga misingi ya usekulari iliyokuwa imeenea katika baadhi ya mataifa mbalimbali Marekani ya kaskazini pamoja na huko Ulaya. Lakini vile vile lengo la pili ilikuwa ni kupinga mtindo au mfumo wa utaifa uliopitiliza na kuuondoa vile vile ulimwengu katika hali ya kipagani kwa ujumla wake. Baada ya vita vya kwanza vya dunia ambavyo vilipiganwa kati ya mwaka 1914 mpaka mwaka 1918, falme mbalimbali zilianguka kama vile falme ya Ottomani, falme ya Habsburg na falme zingine. Papa Pius wa 11 akafundisha kuwa upo ufalme mmoja peke yake usioweza kuanguka wala kuangushwa na mtu yoyote yule. Ufalme huo hauna mwisho, nao ni ufalme wa Yesu Kristo, na yeye Yesu Kristo huyu ndiye mfalme wa ufalme huo. Papa Pius wa 11 anaelekeza kuwa kitendo cha kumtupa Kristo na sheria yake nje ya maisha ya mwanadamu ya kila siku na kukumbatia upagani au utaifa uliopitiliza au usekulari ni chanzo cha migogoro baina ya watu na hususani watu wa mataifa mbalimbali, na ni migogoro ambayo isiyokoma kamwe. Dola zitakuja na kuondoka, falme zitastawi na kufa, lakini ufalme wa Yesu utabaki kuwa ufalme imara na ufalme bora milele. Papa anasema hayo kwani mwanzoni mwa karne ya 20 mataifa kama vile Mexico, Urusi na baadhi ya mataifa ya Ulaya yalitumia nguvu za kijeshi kudidimiza ustawi wa Wakatoliki. Hivyo Papa anawasia kuwa wampokee Kristo kama mfalme atawale maisha yao, na mfalme huyu basi anatawala kwa haki na adili, na wampokee Kristo kama mfalme wao katika mifumo minne ifuatayo. Kristo mfalme awali ya yote kwanza awe ni mfalme wao mwenye kutawala akili zao, ili waamini kweli zote ambazo Kristo amezifunua. Lakini vile vile mfumo wa pili, Kristo kama mfalme wao atawale utashi wao ili waiheshimu sheria ya Mwenyezi Mungu. Na mfumo wa tatu ni Kristo ambaye mfalme atawale mioyo yao ili wampende Mungu na vyote alivyoviumba. Na mfumo mwingine wa nne na wa mwisho, basi Kristo ambaye ni mfalme wao anapaswa aitawale miili yao ili wamtumikie Mungu kwa ajili ya kujitakatifuza wao wenyewe na kutakatifuza malimwengu. Lakini Papa vile vile Pius wa 11 anaongeza nyongeza au dokezo la huyu Kristo mfalme ambaye anapaswa atawale mioyo ya watu. Watu hawa wafungue mioyo yao na wamruhusu Kristo mfalme aweze kutawala mioyo yao na roho zao, ili wawe vyombo vya haki, wawe vyombo vya upendo, wawe vyombo vya amani na wawe vyombo vya maelewano baina yao wao kwa wao. Baba Mtakatifu vile vile Benedikto wa 16 alidokeza na alisema ya kwamba ufalme wa Yesu Kristo ulianza kuonekana waziwazi alipofikisha umri wa miaka 30. Alipoanza kuhubiri, alihubiri juu ya uanzishaji wa ufalme mpya ambao si ufalme wa ulimwengu huu kama jinsi ambavyo tunavyoambiwa na Injili ya Yohana sura ya 18 aya 36. Ufalme huu ulifikia utimilifu wake kwa kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Vile vile Mtakatifu Sirili wa Alexandria aliwahi kudokeza ya kuwa Yesu ana mamlaka juu ya viumbe vyote, na mamlaka haya hakuyapokea kwa njia ya vurugu, bali kwa kitendo cha umwilisho. Hivyo basi Yesu anaabudiwa si tu na wanadamu, bali vile vile na makundi yote ya malaika pamoja na viumbe vyote vilivyo chini ya mamlaka yake. Na mamlaka haya ndiyo aliyoyahubiri Pilato na kuyatangaza katika msalaba wa Yesu, akiandika Yesus Nazaresus Rex Iudaeorum, yaani Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Hivyo basi, ndugu zangu wapendwa, sherehe hii kwa mara ya kwanza iliadhimishwa mwezi Oktoba ya mwaka 1926 na baada ya mageuzi makubwa ya kalenda ya kiliturujia yaliyofanywa na Papa Paulo wa sita mwaka 1970 yaliagiza ya kwamba sherehe hii inapaswa iadhimishwe Dominika ya mwisho ya kila mwaka kwa mujibu wa kalenda ya kiliturujia. Hiyo ni historia fupi ya chimbuko la sherehe yetu hii ya Yesu Kristo Mfalme. Na tukiingia katika masomo, somo letu la kwanza ambalo kama jinsi nilivyokwisha kukufahamisha hapo awali ya kwamba linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 5 aya ya kwanza mpaka aya ya 3. Tunafahamu ya kwamba baada ya kifo cha mfalme Sauli, mwanaye wa nne anayejulikana kama Ishiboti alitawazwa kuwa mfalme na Abna aliyekuwa ni kiongozi wa juu wa jeshi la Kiyahudi kwa kipindi hicho. Na Ishiboti alitawazwa kuwa mfalme wa Uyahudi akiwa na umri upatao miaka 40, na alitawala ufalme wa kaskazini, huku ufalme wa kusini ulimtawaza Daudi awe mfalme na makao yake yalikuwa huko Hebroni. Baada ya ugomvi kati ya Abna aliyekuwa kiongozi wa juu wa jeshi na Ishiboti aliyekuwa mfalme, aliingia katika mapigano naye na baadaye alimshinda na kuweka ufalme wa kaskazini vile vile chini ya uongozi wa mfalme Daudi. Hiyo ilikuwa ni baada ya Ishbosheti kuwa ametawala kwa miaka 7. Daudi akafanyika mfalme wa Israeli yote, na makabila yote 12 yaliwekwa chini, yaliyokuwa makabila yote yaliyokuwa chini ya Ishbosheti yaliweza kutawaliwa na Daudi. Na Daudi sasa akafanyika kuwa mfalme wa makabila yote 12 ya Uyahudi. Wazee wote wakampokea Daudi kuwa mfalme wao, ambaye inasadikika na waliamini ya kwamba ameitwa na Mwenyezi Mungu aje aliunganishe taifa la Israeli chini ya kiongozi mmoja ambaye ni Daudi. Yesu vile vile ambaye leo tunamwadhimisha kama mfalme ni chimbuko au ni mzaliwa wa ukoo wa kifalme wa Daudi. Na yeye vile vile kama alivyokuwa Daudi ambaye aliyaunganisha makabila yote 12 ya Israeli na akawa ameyatawala kama mfalme, mfalme aliyeleta umoja, aliyeleta mapatano na amani baina ya haya mataifa 12. Yesu alikadhalika, yeye si ya kwamba tu anayaunganisha makabila 12 ya Israeli kama mfalme wake, lakini anawaunganisha watu wote wa ulimwengu huu kama mfalme. Hivyo kila ambaye anayemwamini Kristo, watu wa makabila tofauti, watu wa mataifa tofauti, watu wa rangi na namna tofauti na tamaduni tofauti, wote wanawekwa chini ya maongozi ya mfalme mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Hivyo Yesu Kristo ni mfalme wa umoja, ni mfalme wa mapatano. Na kutoka katika somo la pili ambalo linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai sura ile ya kwanza aya ya 11 mpaka aya ya 20. Waraka huu pamoja na waraka kwa Efeso, waraka kwa Filipi na waraka kwa Filemoni zinatambulika kama nyaraka za kifungoni. Mtume Paulo aliandika nyaraka hizi wakati akiwa gerezani huko Rumi kati ya mwaka 61 mpaka mwaka 63 baada ya Kristo. Paulo hakuhubiri Kolosai, bali alimtuma Epafra ambaye alikuwa ni mfuasi wake. Epafra alikuwa ni mwenyeji wa Kolosai. Hivyo Paulo alimtuma akaeneze imani huko pamoja na miji ya Laodikea na miji ya Yekapoli. Epafra alimtembelea Paulo alipokuwa kifungoni na kumweleza hatari aliyoiona katika kanisa la Kolosai kwa sababu ya uwepo wa wazushi wenye kufundisha uongo. Hivyo Epafra anamwomba Paulo amsaidie kufundisha waamini hawa wa kanisa la Kolosai ambayo Epafra alilianzisha. Hivyo Paulo akiwa gerezani anaandika waraka huu wa kuwahimiza washike na kufuata mafundisho yote ya kweli waliofundishwa na Epafra. Paulo anaanza kwanza kwa kuwasalimu huku akithibitisha ya kwamba yeye atoaye mafundisho hayo ni mtume wa Kristo. Huku hivyo basi wanapaswa kumsikiliza na kuzingatia kile ambacho anawaelekeza. Vile vile jambo la pili, Paulo anawakumbusha kuwa wao hawa waamini sasa wa Kolosai ni ndugu watakatifu na waaminifu katika Kristo. Anatumia jina hilo ili kuwakumbusha kwamba wanapaswa wakumbuke wao ni wafuasi, tena si wafuasi tu wa Yesu, bali ni wafuasi waadilifu wa Yesu. Wazingatie mafundisho yote ambayo yanafundishwa na Yesu, na mafundisho hayo yanayofundishwa na Yesu ndiyo ambayo Epafra aliyaleta kwao. Na si ya kwamba Epafra tu aliyaleta kwao, lakini ni Epafra ambaye aliyeagizwa na Paulo. Hivyo ni mafundisho yaliyotoka kwa Paulo. Lakini sasa Paulo huyu ni nani? Ndio anayejitanabaisha ya kwamba yeye ni mtume wa Yesu. Hivyo mafundisho ambayo alimwagiza Epafra aje awafundishe hayajatoka kwa Paulo mwenyewe, bali yametoka kwa Yesu. Lakini sasa Yesu huyu ni nani? Ndio katika somo la pili siku ya leo Paulo anawafundisha na kuambia ya kwamba Mungu Baba aliyewatoa Wakolosai kutoka katika utumwa wa dhambi pamoja na giza na kuwaleta katika nuru ya utakatifu. Na Kristo basi ni mfano sasa wa Mungu huyo huyo aliyewatoa wao katika utumwa wa dhambi na katika giza la dhambi na kuwaleta katika nuru. Kristo basi ni mfalme wa Mungu huyo.
Ni Mungu, ni mfalme, ni mfano wa Mungu asiyeonekana, tena wa kwanza kuliko viumbe vyote, aliyeumba vyote, mwenye enzi na mamlaka. Ni kichwa cha mwili wake, yani kanisa. Ni utimilifu wote uko katika yeye, na yeye anavipatanisha vitu vyote kwa damu yake msalabani. Kwa hiyo anawafunulia na kuwafundisha ya kwamba endapo kama wasiposikiliza maagizo ya Kristo ambaye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, hivyo basi kamwe hawatosikiliza maagizo ya Mwenyezi Mungu ambaye haonekani. Kwa hiyo kutoka katika somo hili la pili, Mtume Paulo anawakumbusha Wakolosai kwamba wanapaswa wazingatie maagizo yote ambayo Epafra aliyaleta kwao. Maagizo haya Epafra aliagizwa na Paulo. Paulo maagizo haya vile vile aliagizwa na Kristo mwenyewe, na Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Yeye anaonekana kama Mungu kielelezo, lakini vile vile anawaambia ni utimilifu wa nyakati zote, na kwa damu yake msalabani ndio ambayo iliyowakomboa Wakolosai kutoka katika utumwa wa dhambi na kutoka katika giza la dhambi. Hivyo basi wasipoyazingatia mafundisho hayo, hawajamzingatia Paulo ambaye ni mtume, lakini vile vile hawajamzingatia Kristo ambaye amemwagiza Paulo, lakini vile vile hawajamzingatia na kumtii Mwenyezi Mungu ambaye sasa anadhihirishwa na Kristo ambaye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Katika somo la Injili siku ya leo ambalo ni Injili ya Luka sura ya 23 aya 35 mpaka aya 43. Katika Injili watu wawili wanadhihirisha kwamba Yesu Kristo ni mfalme. Nao ni wa kwanza ni Pilato, wa pili ni mwizi aliyesulubiwa na Yesu msalabani. Pilato aliandika anwani katika msalaba wa Yesu ambao anwani hiyo inasomeka kama Yesu mfalme, Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Na anwani hii aliiweka juu ya msalaba wa Yesu ili kuonyesha ni sababu gani iliyopelekea kuuawa kwake. Pilato aliandika maneno hayo ambayo ndani yake yamebeba hekima kubwa na ukweli Wayahudi walioukataa. Hii sasa inakuwa si mara ya kwanza kwa Wayahudi kumkataa Mwenyezi Mungu kuwa mfalme wao. Ikumbukwe ya kwamba katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 8 aya ya kwanza mpaka aya ya 9, Wayahudi walimkataa Mwenyezi Mungu kuwa mfalme wao, wakimuomba awaletee mfalme mwanadamu kama jinsi ambavyo walivyo mataifa au falme jirani za kibinadamu ambazo zinaongozwa na mfalme mwanadamu. Lakini vile vile katika Injili sehemu hii tunayosikia, Pilato baada ya kuwa ameweka anwani hii ambayo inayosomeka Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi, Wayahudi vile vile walikataa wakasema huyu si mfalme wetu. Kwa hiyo ulikuwa ni mwendelezo wa mwanadamu kuonyesha ule ukaidi wake mbele ya Mwenyezi Mungu, kumkataa Mwenyezi Mungu pamoja na yote yale ambayo Mwenyezi Mungu anakusudia na ananuia kuyafanya kwa watu hao. Lakini vile vile mtu mwingine wa pili ambaye anayedhihirisha kwamba Yesu Kristo ni mfalme tofauti na Pilato pamoja na ile anwani aliyoiweka katika msalaba wa Yesu ni mwizi mmojawapo aliyesulubishwa pamoja na Yesu ambaye katika mapokeo ya kanisa sasa anajulikana kwa jina la Dismas. Na mwizi huyu alimwambia Yesu maneno yafuatayo: Ee Bwana, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Baada ya kifo chake Yesu alitawala kama mfalme. Na maneno haya ya mwizi yanadhihirisha ya kwamba Yesu Kristo ni mfalme na ana ufalme. Na mwizi huyu anamuomba kabisa kwa utii na unyenyekevu wote ya kwamba nikumbuke mimi mdhambi utakapoingia katika ufalme wako. Kwa hiyo maneno ya mwizi huyu yanadokeza ya kwamba Yesu Kristo vile vile ni mfalme, lakini ufalme wake sio ufalme wa dunia hii, ila atakapoingia katika ufalme wake huko mbinguni, basi mwizi huyu anatoa ombi, anatoa pendekezo la kwamba anaomba aingie katika ufalme wa Yesu huko mbinguni. Kuna mambo machache ambayo tunaweza tukatafakari katika Dominika ya leo. Jambo la kwanza ni uvumilivu mkubwa, na uvumilivu huu basi ndio ambao Yesu kama mfalme anauthibitisha na kuuonyesha. Watu walimdhihaki Yesu, wengine walimtukana, wengine walimtemea mate, wengine waliimba na kuomba ya kwamba asulubiwe, wengine walimvua nguo, Wengine walimpiga, walimtukana na yote, lakini mfalme huyu hakujibu ovu kwa ovu, hakujibu tukano kwa tukano, hakujibu pigo kwa pigo. Alionyesha uvumilivu mkubwa kabisa mpaka mauti, tena mauti ya aibu, mauti ya msalabani, akiwa kwenye mateso makali. Hayo yote Yesu anayafanya ili mimi na wewe tuweze kukombolewa, lakini vile vile anatupa fundisho na somo sisi wanadamu. Yatupasa na sisi vile vile tuwe wavumilivu katika maisha yetu ya siku zote. Jambo la kwanza, tuvumiliane sisi kwa sisi. Tutambue ya kwamba miongoni mwetu hakuna aliyekamilika. Sisi sote tuna madhaifu, tuna vilema, tuna changamoto zetu. Hakuna ambaye ni mkamilifu. Kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu huwa anatuvumilia sisi katika madhaifu yetu na mauzi yetu, na sisi alikadhalika tunapaswa tuvumiliane sisi kwa sisi na kuchukuliana kindugu. Na mfalme wetu Yesu Kristo mwenyewe anadhihirisha hayo katika safari ya mateso ili aweze kutukomboa sisi wanadamu. Yeye katika hali yake ya ufalme, lakini katika hali yake ya kimungu angeweza vile vile kukiepuka kikombe hiki, lakini alivumilia mateso, alivumilia maumivu, alivumilia matukano, alivumilia kutemewa mate na yote, ili vile sisi, mimi pamoja na wewe, aweze kutuletea ukombozi, lakini vile vile aweze kutupa somo ambalo linapaswa liwe msingi kabisa katika maisha yetu ya siku zote. Tuvumiliane, tuchukuliane kindugu. Tunazipata habari hizi za uvumilivu hata katika maisha ya Ibrahimu pamoja na mkewe Sara. Uvumilivu waliokuwa nao mpaka wanapata mtoto katika kipindi cha uzee wao. Wamevumilia kwa miaka mingi, lakini uvumilivu huu ndio ambao unawaletea matunda mwishoni. Lakini vile vile tunafahamu na tunasoma uvumilivu wa Hana aliyokuwa nao, mke huyu wa Elikana. Yeye hakubahatika kupata mtoto, alichekwa, alisemwa kwa ubaya, lakini Mwenyezi Mungu anampa mtoto katika maisha yake ya uzee, ndiye Samueli, na yeye anakuwa ni kuhani ambaye ndo aliyemtawaza Daudi kuwa mfalme. Kwa hiyo ni uvumilivu huo huo sasa ambao umemletea hata Hana matunda mazuri, umemletea mtoto mwishoni. Tunafahamu uvumilivu wa Yusufu, aliuzwa na ndugu zake akafanyika mtumwa katika nchi ya Misri, lakini baadaye huyu huyu sasa ambaye aliyeuzwa na ndugu zake na aliyekataliwa na ndugu zake ndiye aliyefanyika kuwa msaada mkubwa kabisa kwa ndugu zake hawa hawa. Kwa hiyo ni uvumilivu huu ambao unatufundisha na ambao utakuwa na matokeo chanya kabisa na matokeo makubwa katika maisha yako ya baadaye. Fikiria vile vile uvumilivu wa Ayubu. Amepita katika mateso makubwa, amepita katika maumivu makubwa, hakuwa na hatia, hakumkosea Mwenyezi Mungu, hakuwa na dhambi, lakini Mwenyezi Mungu aliamua kumjaribu Ayubu. Na katika kumjaribu kwake huko, Ayubu aliongozwa na moyo wa uvumilivu na ustahimilivu. Alivumilia hayo hayo na yenyewe akapita, na baadaye akarudia maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo hata katika kuteswa kwa Yesu, kutukanwa kwa Yesu, kukataliwa kwa Yesu na yote, anatufundisha moyo mkubwa sana wa uvumilivu. Wanadamu walio wengi, uvumilivu ni kitu ambacho huwa kinawashinda. Wengi wanapaswa walipe, wana hulka ya kulipa mapigo, wanatamani kulipa mapigo. Anayekukosea unatamani umfanyie jambo lolote ovu ili moyo wako uweze kusuzika. Sasa hiyo ni huruka ya kinyama kabisa, wala sio huruka ya kibinadamu. Sisi tunapaswa kuwa wavumilivu. Uvumilivu unajitanabaisha katika kusamehe, katika kuvumiliana, kuchukuliana kindugu. Sisi vile vile ni wapitaji tu katika dunia hii, tuvumiliane. Vumilia maudhi ya watu, vumilia makwazo ya watu na yote hayo. Chimbuko la uvumilivu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, kama tunavyoambiwa katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 2 aya ya 4. Lakini vile vile uvumilivu ni tunda la Roho. Haya tunayapata katika waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 5 aya ya 25, ambayo inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, na juu ya mambo kama hayo hakuna hukumu. Tuvumiliane ndugu zangu. Uvumilivu huleta ustahimilivu, hivyo yatupasa tuvumiliane sisi kwa sisi. Uvumilivu lakini ni upendo. Tunaambiwa katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya 4. Upendo huvumilia, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, wala upendo haujivuni. Uvumilivu ni upendo. Tuvumiliane tu katika vilema vyetu, tuvumiliane katika changamoto zetu na makwazo yetu tulionayo. Lakini vile vile uvumilivu ni sharti la lazima, wala sio ombi, kama tunavyoambiwa katika waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya 5 aya ya 8. Nanyi vumilianeni, thibitisheni mioyo yenu kwa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwa kuna karibia. Uvumilivu huleta amani, uvumilivu huleta ustahimilivu, uvumilivu huleta upendo, uvumilivu huleta maelewano. Mvumilivu hula mbivu. Katika somo leo tunavyotafakari na kusherehekea sherehe ya Yesu Kristo Mfalme, tukumbuke vile vile fadhila hii ya uvumilivu. Yesu alivumilia, na ndio maana leo hii tunamsherehekea kama mfalme. Ni mfalme mvumilivu, hakulipa ovu kwa ovu, tusi kwa tusi, wala mengine yote hayo. Lakini jambo la pili ambalo tunapaswa sasa tulizingatie sisi ambao ni wana wa ufalme, ufalme wote ule unaongozwa kwa sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo na kwa mwana wa mfalme, mtoto wa ufalme au warithi wa ufalme, wanapaswa wayaongoze na wayaelekeze maisha yao kadri ya taratibu za ufalme husika. Sasa sisi ambao tunaongozwa na mfalme wetu Yesu, ambaye Yesu Kristo, ambaye leo tunamwadhimisha kama mfalme, na katika sherehe hii ya Kristo mfalme itukumbushe ya kwamba tunapaswa tuelekeze maisha yetu kwa mujibu wa kanuni na taratibu alizotupatia Yesu Kristo ambaye ni mfalme wetu. Tukubali kutawalika, tukubali kuchungwa na tukubali kuongozwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni ambazo Yesu anatupatia. Lakini vile vile mfalme huyu ni mfalme wa huruma. Alikubali kufa msalabani kutuhurumia sisi wa dhambi na kutulipia deni letu la dhambi sisi wakosefu. Kwa hiyo huruma hii vile vile inajidhihirisha hata kwa mwizi ambaye alimuomba kwamba nikumbuke katika ufalme wako, na Yesu anamjibu na kumhakikishia kwamba utakuwa nami katika ufalme wangu huko mbinguni. Ni huruma kubwa kabisa ya mfalme huyu ambaye aliyenaye kwetu sisi watu wake. Sisi vile vile tunapaswa tudhihirishe huruma hii sasa ya mfalme wetu kwa watu wengine. Iweni na huruma, hurumianeni, hurumieni maskini, hurumieni wahitaji, hurumieni wote wanaohitaji msaada kutoka kwenu. Saidianeni, pendaneni na daima muongozwe kwa huruma, msiongozwe kwa kiburi, kwa jeuri na kwa mengine yasiyofaa, ila maisha yenu yawatawaleni na kuwaongozeni ninyi kwa huruma. Huruma hiyo sasa ionekane katika msaada kwa watu wengine. Huruma hiyo sasa ionekane katika kusaidiana ninyi kwa ninyi, na huruma hiyo ionekane katika kupendana baina yenu ninyi kwa ninyi. Lakini vile vile mfalme huyu ni mfalme wa amani, ni mfalme wa umoja, na sisi hatupaswa tuwe na umoja na tuwe na amani na maelewano baina yetu. Msiruhusu kuongozwa kwa chuki baina yako wewe na mwingine, bali iweni na umoja, iweni na maelewano, mapatano, tupendane sisi kwa sisi kama jinsi ambavyo mfalme wetu alitupenda sisi na kutuunganisha katika kifungu kimoja cha umoja. Watu wa mataifa mbalimbali, watu wa tamaduni mbalimbali, wote tunafanyika kuwa wana wa ufalme, na Yesu Kristo ndio mfalme wetu. Tunaye mfalme mmoja ambaye anatutawala sisi, hivyo na sisi hatupasa tuwe na umoja kama Yesu Kristo mwenyewe alivyoomba katika Injili ya Yohana sura ya 17 aya ya 21, Baba, wawe na umoja na sisi tuwe na umoja. Katika umoja tunafungwa na kifungo cha upendo, tupendane, tuishi kwa amani na kuelewana. Lakini zaidi ya yote, Yesu huyu